Matters education, and the Kenya National Union of Teachers, KNUT, is now demanding a 60% salary increase in a new collective bargaining agreement submitted to the Salaries and Remuneration Commission. Deputy Secretary General Hesbon Otieno says the CBA also seeks a 30% increment on all teacher allowances. With the current CBA set to expire on June 30th this year, the union is pushing for improved terms of service, warning that teachers will not accept anything less. Otieno also faulted the government for scrapping hardship allowances in certain areas, saying the move has adversely affected teachers.
Kulingana na uchumi wa Kenya ilivoko sasa, tunaona kuwa walimu wakipata nyongeza katika mishahara yao ya 60% itakuwa mzuri. Sawa sawa. Asilimia ngapi? 60. Hiyo ndio tunaitisha kutoka kwa mwajiri. Tunajua hiyo proposal imeenda kwa Salaries and Remuneration Commission. Katika allowances zote tuna house allowance, commuter allowance, medical allowance, zile allowance zinaenda extraneous allowance ambazo ziko katika salaries ya mwalimu. Tunasema hizo allowance zote ziongezwe at 30%.
Hivi sasa tunajua wabunge wanafanya hii budget. Hii budget hii. Tunataka kusema kwa sababu tunazika mwenzetu, wabunge waweke pesa ya kutosha ili mahali ambapo tunaenda huko mbele tusiwe tunaambiwa pesa inakuja shule kidogo kidogo. Tunataka ikuje ile ya kutosha, wanafunzi wetu, walimu wetu na stakeholders wote wapate kuwa na amani wakati pesa imekuja shule. Kuna ile wanaita capitation, hakuna, inakuja kidogo kidogo, badala ya kuja 50, 30 na 20%, muhula wa kwanza, muhula wa pili, muhula wa tatu, inakuja kama tone ya maji.
Meanwhile, several traders in Kitengela, Kajiado County were left counting losses this morning after police